Naona natabasamu ndugu yangu. Mwendo wa furaha tu mwaka huu ndugu yangu. Yaani hizi shangwe hizi, yani ilikuwa tangia tarehe 11 mimi nashangaa hata yule Simbilisi. Amenikosesha raha kusema ukweli. Mpaka najiuliza ametokaje yule Simbilisi. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa hivi usiniulize kwa nini mnashinda, niulize kwa nini mnanyuka namna hii. Maana sasa hivi kwenye darasa la kwanza tushapita, darasa la pili tushapita, la tatu tushapita. Sasa hivi tuko elimu ya juu, form 4. Yaani kama ni mtandao wa kwenye simu, hii inaitwa 4G ndugu yangu, mtandao na mtandao na wewe mwana. Wale wenzetu sasa hivi darasa la kwanza, unaona jana wameshinda shinda kigoli cha darasa la kwanza, watoto wale wanabugwaga kamasa wanapeleka kutoka huku wanapeleka sikioni. Kwa hiyo sasa hivi wale sio size yetu, na mimi unaposemaga kwamba sisi sio size yetu, wana haki yao, sio size yao kweli sisi. Unaona sasa tupige vigoli vya kubahatisha bahatisha, sisi tunafumua tu ndugu yangu. Yani mwaka huu kama kweli TFF na marefali watasimamia kwa dhati, yani wasichezeshe soka kihalali, mtu ashinde kihalali. Bingwa mimi kabla mzunguko wa kwanza au sijamaliza kwanza FA langu, ligi kuu yangu, kwanza naanza kwenda kusanya makombe kule Zanzibar, naenda kumgaragaza na naomba huyu Simbilisi kule Zanzibar asinikimbie, namtaka kwa muhamu, nataka nikamuulize hivi, wewe ile sala uliokuwa unatoka unashangilia siku ile uwanja wa Taifa, mimi nimetoka nasikitika, nimekukosaje wewe Simbilisi nilokuwa nimekunasa kwenye kikapu? Hivi bado upo na hamu na mimi? Hivi walipo tumbo joto ndugu yangu sasa hivi baba tunapiga baba tayari TFF tayari Makambo asha. Maana alianza oh Makambo mbona sasa hivi afungi sijui nini. Maana nilikuwa naona na post anasema Makambo siku ile oh sijui alivyoingia sijui ya kugusa hata mpira. Sasa wameona ni jinsi gani anavyoanza kufilisi mipira ya TFF. Wa kwanza shasepa anaenda kusepa na mpira mwingine kule Zanzibar kule nani kule Mbeya na yule bwana Jela. Makambo huyu karudi sasa hivi anapima, anachukua, anajaza kwenye mzani, umeinama ubavu mmoja. Wa anaenda kupika tu mchele ndugu yangu. Wewe ndugu yangu wewe bwana. Hii ni hatari ndugu yangu. Hii ni 4G hatari. Kwa sasa hivi wale huu ni moto wa gesi aka tiba kwa mdomo aka wazee kujimwamba fai. Mimi nawaomba sasa hivi wana Yanga wote watembee kifua wazi. Yanga hii inapiga pila la kukela, pila balaa, pila mateso. Unaona EF mwenyewe amepigiwa pila mpaka alikuwa anaomba blaza, nirushie na mimi huku nicheze cheze ndugu yangu, mbona unacheza wewe tu? Akaambiwa bwana mdogo, nenda kalime mchele, sisi wanaume wacha tucheze soka. Yaani pale penyewe sasa hivi mpira umeisha, wote wakalala chini. Hoi, mimi nimekwambia, nakwambia upo ndani huko sasa hivi. Kwa hiyo hawa mabwana tutawaacha, maana tuna safari ya kwenda Mbeya. Kwa hiyo wapumzike hapa, tutapeleka kwenye klabu ya Yanga, watatulia, watakula pilau tuliotoka kulivuna hapa. Hiyo tarehe ngapi kesho kutwa tutasikilizana nao. Kama nataka mimi niwe Scott ni